Kutoka Dodoma ambaye ameambatana na msafara mkubwa katika safari yake, akiwemo mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Dodoma Ustadh Bashiri, na sambamba na wote hao katika mkoa huo tunaye pia Sheikh Muhammad Suluta. Sheikh Mustafa, maiki hii tunaomba uzungumze na Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ala mawala, amma ba'du. Shuyukh al-kibar al-ijilla, la siyama wa ala ra'sihim Maali al-Habib السيد أحمد علوي المهاجر وجميع شيوخ المحافظات والقضاة والمدراء الطلبة والطالبات الأمهات والآباء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu nyote mliohudhuria katika hadhara hii, tukianza na waheshimiwa mashehe wote waliopo wakiongozwa na Al-Habib Sharifu wetu Sharifu Ahmad Alwi Al-Muhajiri, mashekhe wote wa mikoa mliohudhuria, makadhi, mashekhe wote wa wilaya na mashekhe maarufu na wakubwa wengine na viongozi wa serikali, nyote mliohudhuria, kina baba na kina mama na wanafunzi wenzangu pia. Niseme baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma ajmana illa almahabba wal alaqatu almatina athamina alwatida. Ndugu zangu, hakuna kilichotukusanya hapa na hata tukatoka sehemu mbalimbali tulipotoka ndani ya nchi na hata nje ya nchi, isipokuwa ni mahusiano mema na mazuri tuliyokuwa nayo kati yetu sisi tuliohudhuria na wenyeji wetu, na haswa ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Sheikh Yusuf Kidago. Bila ya mahusiano mema aliyokuwa nayo, tabia njema alizokuwa nazo na alizolelewa na mashehe zake na hata wazazi wake, upole na ukarimu wake aliyokuwa nao. Sijui kama Aljamul Ghafir, kundi kubwa kama hili leo kama lingekuwepo. Alalaqatu allati akhbarana al-Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mahusiano ambayo Mtume Muhammad anatueleza ili iwe kwetu somo na darsa na tuishi katika maneno hayo. Ni maneno ambayo Nabii Muhammad ametupigia mfano kuwa ni waumini wa kikweli kweli pale aliposema katika hadithi iliyopokelewa na Nu'man ibn Bashir, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu 'udhu tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Nabii Muhammad ametupigia mfano wa waumini wa kikweli kweli katika kupendana kwao na katika kuoneana, kufanyiana upole, lakini na kuoneana huruma, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili hicho kimoja, idha shtaka minhu ulu, pindi kiungo kimoja kinapougua, kinapougulia maumivu, kama ni pua, kama ni kidole, kama ni tumbo, kama ni kichwa, tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, inapelekea mwili mzima au kiwiliwili kizima kukesha kwa maumivu na kwa kuugua homa, kwa sababu tu linalouma ni sikio. Ndugu zangu, haya ndio maisha yanatupasa sisi ummati Muhammad tuyaishi, na mfano huu ndio mfano wa kuigwa. Kila mmoja, mimi, wewe na mwingine, aliyokuja amekuja kwa mapenzi na mahusiano na mafungamano mazuri aliyokuwa nayo kati yake yeye na Sheikh Yusuf Kidago. Mwenyezi Mungu akubariki sana, kufungulie kila la kheri na uendelee hivyo hivyo. Haya ndiyo maisha aliyomsifia Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako ewe Nabii Muhammad unaishi juu ya tabia njema. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yahtakir ahadan, Mtume alikuwa hamdharau yoyote, Mtume alikuwa hambughudhi yoyote, Mtume alikiwapenda watu wote, wakubwa na wadogo, na hata wasiokuwa na akili timamu. Maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo yaliyofanya Uislamu ukapanda chati duniani, na hata Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran aya 159 ndipo alipomsifu Nabii Muhammad kumwambia fabima rahmatin min Allah linta lahum, ni kwa ajili ya huruma alizokujalia ewe Nabii Muhammad Mwenyezi Mungu na upendo wa dhati aliyokupa kwa umati wako. Linta lahum, umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, umekuwa mwenye kusamehe. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, Kama ungalikuwa kibri, jeuri, msusuavu wa moyo, watu wasinge kusapoti hata na dini yako hiyo, wangekuacha ubaki peke yako. Maisha mazuri, heshima kwa wakubwa, adabu, nidhamu, mahusiano mema, haya ndiyo yaliyosababisha Uislamu ukakubalika kupitia Nabii Muhammad, na wala si kwa upanga wala mkuki wala mshale kama waonavyo wale wengine. Haya ndiyo maisha aliyoishi Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sisi tukayachukua maisha haya. Mkubwa akamheshimu mdogo, mwenye cheo pia akamheshimu hata asiyekuwa na cheo. Tukaacha tabia ya kuishi kwa kujimwambafai. Mwenye cheo akajiona yeye mtukufu zaidi kwa kuwa ni shekhe wa mkoa, kwa kuwa ni waziri, kwa kuwa ni mbunge, kwa kuwa ana pesa, kwa kuwa ana wadhifa. Hakuishi hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hata katika maneno yake alisema, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqir kabirana, si katika sisi yule ambaye hakuwahurumia watoto wetu lakini akawaheshimu wakubwa wetu. Yatufaa tuishi aliyokuwa nacho, asimnyanyase ambaye hana. Mwenye cheo asimuone kapuku ambaye hana cheo. Mwenye nguvu asimuonee asiyekuwa na nguvu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri Sheikh Mustafa. Darasa ni mwendelezo ule ule wa darasa ya Sheikh Hilal kwamba tusidharauliane. Uliye mkubwa muone huruma mdogo, na uliye mdogo mheshimu mkubwa. Jamii itakuwa ni moja, na ndio wito wa Mtume Muhammad. Na tujitahidi Waislamu kuwa kama mwili mmoja. Kiungo kimoja kishtakia maradhi, vingine vinakesha kwa maumivu. Ndivyo alivyoondoka Sheikh Mustafa, Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Pepo.